Na ikiwa ni siku tatu tu tangu ngoma ya Mwanza ilivyodondoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wengi sana kuendelea kuitazama ngoma hii hapa. Jana kuna script ambayo pia ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba BASATA wameamua kuifungia ngoma hii kwamba haijakidhi vigezo vya kuendelea kupigwa ama kutazamwa katika maeneo mbalimbali, na kutoa wito kwa Wasafi, namzungumzia Rayvanny ambaye ndo amefanya kazi hii hapa, kuweza kufika BASATA. Je, nini hasa ambacho kinaenda kuzungumziwa hapo? Tunasubiri sasa, tusubiri Rayvanny atakapotoka tuweze kujua kwamba ni what next baada ya Rayvanny kufika hapa ili kuzungumzia Mwanza, ngoma ambayo kikweli ilionekana kwamba inafanya vizuri na mpaka jana inafungiwa, ilikuwa on trending namba 1.
Kwenye ofisi. Waambie. Alafu sasa nimekaa kwa alipa kwa waziri, waambie. Lati. Jana mambo waandishi mtoke nje. Waambie msubiri nje waandishi. Jamani, naomba msubiri nje kidogo.
Naitwa Given Mashishanga, lakini nyuma ya kamera ni Hirali Daudi, HDT Media. Tuko pamoja kuhakikisha kila kitu unakipata vizuri kabisa wewe mtazamaji wa Global TV. Stay watch Global TV ili uendelee kupata info mbalimbali ambazo zinatokea hapa. Asante.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.